Hali gani mtazamaji wa Kidanistars, karibu tuendelee kujuza mengi ya kimichezo, na leo tumekusogezea kile ambacho amekisema Heritier Makambo. Heritier Makambo anakwambia nimewakosa Simba kwenye ngao ya jamii, nitawapata ligi kuu. Wanayanga wana matumaini makubwa na timu yao msimu huu na wa kuchukua makombe yote watakayoshindania. Hiyo ni kutokana na usajili bora ambao wameufanya, ambao wanaamini utaipa mafanikio. Hilo limedhihirisha weekend iliyopita baada ya kutwaa ngao ya jamii, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, uliomalizika kwa Young Africans kuichapa Simba kwa bao 1-0 ambao lilifungwa na Fiston Mayele. Kati ya usajili bora unawapa matumaini mshambuliaji wao Mkongomani Heritier Makambo aliyerejea kwa mara ya pili katika kikosi hicho cha Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi. Mkongomani huyo alijiunga na klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu ya Horoya ya nchini Guinea baada ya kuandika kibarua cha kuomba kuondoka. Champion Jumatano limefanya mahojiano maalum na Makambo mara baada ya mchezo wa ngao ya jamii, na mahojiano hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Aliulizwa, unauzungumziaje mchezo wa ngao ya jamii? Akajibu, binafsi kwangu mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia kwa kila timu kucheza kwa kiwango kikubwa kwa lengo la kupata ushindi. Kikubwa ninajisikia furaha ushindi huu ambao umerejesha matumaini kwa mashabiki wetu ambao wamekosa makombe kwa miaka minne. Mwanzo mzuri katika kuelekea kuanza kwa msimu mpya. Ninaamini matumaini ya ubingwa yataongezeka baada ya kuchukua ngao ya jamii. Akaulizwa tena, vipi kiwango cha Simba unakionaje? Akajibu, kuwafunga Simba haimaanishi kuwa ni wabaya. Kwanza niseme kuwa nawaheshimu sana na ni moja kati ya timu bora hapa Afrika. Mechi hizi za dabi zinakuwa na pressure na ushindani mkubwa kuanzia kwa mashabiki, viongozi na wachezaji. Tuanze kwa kujipongeza sisi Yanga kwa kuwafunga Simba, ushindi ambao umetupa ngao ya jamii. Hicho ndiyo kitu muhimu. Pia niwapongeze Simba, nao walicheza vizuri. Kikubwa sisi tulitumia vema nafasi moja tulioipata katika kufunga bao lililodumu kwa dakika 90. Simba nao walitengeneza nafasi nyingi ambazo walishindwa kuzitumia kutokana na umakini mdogo wa washambuliaji, lakini sio wabaya. Lakini akaulizwa tena, kipi kilichosababisha mshindwe kuwafunga Simba? Alijibu, nimeshindwa kuwafunga Simba sio kwa sababu ya sikupata nafasi. Ukweli nilipata nafasi moja ya wazi ndani ya 18 ambayo nimeshindwa kuitumia. Haikuwa bahati yangu, ndio naweza kusema nimekosa kuwafunga katika ngao ya jamii, lakini ninaamini nitawafunga katika ligi kuu. Kama nikipata nafasi ya kucheza, nitafanyia kazi makosa yote ambayo nimeyafanya katika mchezo wa dabi, ili nitapokutana nao katika ligi basi nitawafunga. Ninaamini uwezo wangu wa ndani ya uwanja katika kufunga mabao, kwani nimeshaizoea dabi, niliwahi kucheza kipindi cha nyuma kabla ya kwenda Horoya. Akaulizwa malengo yako ni yapi? Akajibu, hakuna mengine zaidi ya kuipa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA ambayo tumeyakosa kwa miaka minne. Hivyo nitaifanyia kile ambacho kimenileta hapa ndani ya klabu ya Young Africans kwa kutumia kila nafasi nitakayoipata kwa ajili ya kufunga mabao. Mashabiki wa Yanga wana kiu ya makombe, hivyo ni lazima nijibidishe ndani ya uwanja kuhakikisha malengo yetu yanatimia katika msimu huu. Sio kazi nyepesi kuchukua ubingwa, lakini kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu nitaifanikisha hilo. Pia aliulizwa vipi ufungaji bora msimu huu? Akajibu, malengo yangu ya kwanza ni kuchukua ubingwa, lakini wakati nikipanga kutimiza malengo hayo nitapanga kufanya mambo yangu binafsi ambayo ni kufunga mabao, kwani ninapofunga mabao nakamilisha mambo yangu mawili ndani ya wakati ambayo ni kuipa ubingwa wa ligi na kuchukua ufungaji bora. Hivyo nimepanga kufunga mabao ili kufanikisha malengo baada ya msimu wa 2018-19 kukosa ufungaji bora ambao ulikwenda kwa Meddie Kagere. Pia Heritier Makambo alizungumzia Simba ya msimu huu. Kila mtu ameiona Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii ikiwatumia wachezaji wote muhimu na kufanikiwa kuchukua taji hilo. Ni timu nzuri iliyojaa wachezaji wengi wenye uzoefu na uwezo wa kucheza mashindano makubwa ndani na nje ya nchi. Kikubwa mashabiki waungane kwa pamoja kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji wao kwa kujitokeza uwanjani, kwani mashabiki ndio wanaotupa morali ya hali ya juu kujituma ndani ya uwanja. Hivyo ili tufanye vizuri, nao lazima wawepo kwa ajili ya kutusapoti. Sina wasiwasi na hilo, kwani mashabiki wa Yanga ninawafahamu. Niwaombe waendelee kujitokeza kila tunapocheza kama walivyofanya wiki ya Mwananchi. Ni hilo tu ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidanistars. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu, Kidanistars.